Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Unajua Mungu ujue bwana, Mungu fundi sana. Alafu hao CAF wanakaa uhuni fulani. Je, nimepata taarifa kumbe waliona mjadala kuhusu jambo. Wakauliza kwani huo mkataba unaisha lini? Bwana tarehe 14. Basi sawa, sisi tunaweka tarehe 15 mwisho wa window. Na watu wahuni bwana. Yaani asubuhi tu leo mjadala ni huu. Baada ya masaa mawili CAF wamebutua. La haula wala quwwata illa billah. Sasa tuzingatie kanuni za kimkataba au window ya CAF. Ndio swali la msingi, mabibi na mabwana.
Nadhani umesikiliza vizuri sauti ya Haji Sunday Manara akizungumzia sakata la Bernard Morrison kusajiliwa upande wa Yanga, lakini pia na kile kilichokuwa kinakwamisha mambo yao kuweza kwenda vizuri. Na kukumbusha kwamba Bernard Morrison mkataba wake unaisha tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Lakini pia taarifa ya mwanzo ya shirikisho la soka barani Afrika ni CAF ilikuwa kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 6 ndiyo siku rasmi ya timu zote ambazo zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Tayari orodha hiyo iwe imepelekwa kila nchi ambayo ina sifa za kupeleka timu 4 au timu 2, na zile timu zenye sifa ya kushiriki mashindano kwa msimu 2022 2023, lakini pia na orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano hiyo, ikiwa ni wale ambao wako ndani ya timu na wale ambao wanasajiliwa kwa vigezo vinavyohitajika, ikiwemo wale ambao wamesajiliwa kimataifa, ITC zao, kile kitu ambacho kinathibitisha ni mchezaji rasmi wa timu fulani. Mambo yote hayo yalihitajika tarehe 29 ya mwezi huu. Lakini TFF wakawa wamewasiliana na upande wa CAF kuhusiana na ligi ya Tanzania kuchelewa kidogo, na ukiangalia hata fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup itafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 7, na huwezi jua huenda Coastal Union wakashinda na wakatoa kombe, kwa hiyo watakuwa na nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho. Lakini kama Yanga akitoa kombe hilo, basi Yanga anaendelea kuwa na nafasi kubwa kwa sababu tayari ashashinda ligi, anakwenda klabu bingwa. Lakini kama Coastal wakishinda kombe la FA, basi wanakwenda upande wa shirikisho. Hapo atakayekuwa nafasi ya tatu ndiye atakayeenda na Coastal upande wa shirikisho, nafasi ya nne anakuwa amepoteza nafasi. Lakini ikitokea upande wa FA Yanga ametoa kombe, basi timu zitakazoenda kimataifa ni mbili, ya kwanza na ya pili upande wa klabu bingwa, na ya tatu na ya nne upande wa shirikisho. Kwa hiyo ni maombi ambayo TFF waliyatuma CAF, na CAF wameangalia ratiba kidogo ilikuwa imechelewa, kwa hiyo wakaamua kusogeza tarehe, na sasa tarehe ya CAF yenyewe kuhusiana na timu zinazohitajika na majina kwa ajili ya michuano ya kimataifa upande wa klabu bingwa na shirikisho barani Afrika itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 8, ndio majina na timu zinahitajika. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinafanya kwamba Simba Sports Club wamkwamishe Bernard Morrison kujiunga na Yanga ilikuwa ni ITC. Majina yalikuwa yanahitajika mapema na Simba ni kama wakawa wanagomea ITC na release letter ili Bernard Morrison akatumikie timu ambayo atakayoenda hasa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Haji Sunday Manara anawananga Simba kile walichokuwa wanakifanya ni kama wanahisi kuikomoa Yanga, swala la kugomea release letter ili Bernard Morrison akaitumikie Yanga. Anasema kwamba Mungu fundi sana, CAF wamebutua. Nitaomba kunukuu. Anasema hivi, Mungu fundi sana, alafu hawa CAF hawa wanakauuni fulani hivi. Wamepata taarifa, kumbe waliona mjadala kuhusu hili jambo, wakauliza kwa huo mkataba unaisha lini? Bwana tarehe 14, basi sawa. Wakaambia kwamba mkataba ni tarehe 14, basi sawa. Sisi tutaweka tarehe 15 mwisho wa window. Kuna watu wahuni bana. Asubuhi tu leo mjadala huu, baada ya masaa mawili CAF wamebutua. Sasa tuzingatie kanuni za kimkataba au window ya CAF? Ndiyo swali la msingi, mabibi na mabwana. Msemaji wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara. Na kila mtu anazungumzia swala hilo ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anasema hili, huyu anasema lile. Huyu anaitwa Rashid Sef, anasema hivi, CAF wamesogeza mbele muda wa usajili hadi Agasti 15. Mkataba wa Morrison na Simba unamalizika Agasti 14. Hivyo anaweza kusajiliwa Yanga kama mchezaji huru siku ya mwisho ya dirisha la CAF. Haya, je, Simba release letter na ITC wataitoa mapema? Wasipoitoa mapema, manake Bernard Morrison hatoitumikia Yanga mpaka Yanga wacheze na waingie hatua ya makundi, ndipo anaweza akawatumikia Kwa sababu ya kuchelewa kwa ITC na mambo mengine kama hayo. So Simba kama walihisi wataikomoa Yanga, basi kwa namna moja au nyingine CAF kuongeza muda hii imewasaidia Yanga kuweza kunufaika na Benard Morrison. Comment ni nyingi katika post hiyo na wengi wakizungumzia swala hilo ambalo limetrend leo na limezua gumzo kwenye mitandao. Kwa hiki ambacho wamekifanya CAF kuongeza muda kutoka tarehe 29 mwezi huu hadi kufika tarehe 15 ya mwezi wa 8, kwamba ndo muda rasmi majina ya wachezaji na timu ambazo zitashiriki kimataifa yanahitajika. Jambo hili unalizungumziaje? Na je, upande wa Yanga wamepata afueni ya kumpata Morrison kirahisi na awasaidie kimataifa? Na unahisi ni Morrison kweli ataweza kuwasaidia Yanga ambao inadaiwa usajili na mambo mengine tayari, kilichokuwa kimebakia ni wao kuhakikisha kwamba watamtumia kimataifa? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.